Tumekuja hapa leo hapa Rufiji kwenye mradi huu kuwatangazia rasmi kwamba hatimaye hatua kubwa na muhimu sana katika utekelezaji wa mradi huu imefikiwa, na hatua hiyo ni ya kuanza kujaza maji kwenye bwawa. Kwa ujumla hadi leo mradi huu umefikia jumla ya asilimia 78 ya utekelezaji wake. Ni kasi kubwa katika kipindi cha mwaka mmoja uliopita. Lakini kama unafahamu mradi huu una maisha wanaita life cycle, na katika maisha yake kuna milestones, kuna vituo, kuna alama ambazo tunafikia kila wakati ambazo ni muhimu. Tumeweza kujenga tuta, tumeweza kujenga barabara, tumemaliza kujenga nyumba za wafanyakazi. Kwa hiyo kuna mafanikio katika kipindi vyote. Sasa hivi tumefikia kwenye mafanikio makubwa kuliko yote tangu tuanze ujenzi wa mradi huu, na yenyewe ni kujaza maji kwenye bwawa. Sasa kama mnafahamu, wakati mradi huu unaanza kujengwa, ili ujenge tuta, kwa sababu tuta limejengwa katikati ya mto, lazima yale maji uyachepushe kwa njia nyingine ili yaendelee mbele, ili yakupe nafasi ya sehemu kavu ya kujenga tuta. Kwa hiyo kazi ya kujenga hilo handaki la kuchepusha mto ilifanyika miaka mingapi? Mitatu iliyopita. Mitatu. Na lile handaki lina urefu wa mita 700, viwanja 7 vya mpira. Ndio tulijenga mto mpya, handaki diversion wanaita, na gharama iliyotumika ni takriban shilingi bilioni 235 kujenga tu handaki la kuchepusha mto. Kwa hiyo likatupa nafasi lile handaki kujenga tuta kubwa ambao mnaliona. Sasa tuta hilo limekamilika, limefika angalau kiwango cha urefu unaoturuhusu kuanza kujaza maji. Lakini maendeleo ya mradi pia yamefika mahala ambapo lazima tuanze kujaza maji, na mageti yale ya kushusha kwa ajili ya kuziba mchepusho yamewasili na yamefungwa, kwa sababu ndio zilikuwa hatua tatu muhimu kabla ya hatua ya leo. Kwa hiyo tunayo furaha kubwa na fahari kubwa kuwatangazia kwamba tumefikia hatua hiyo. Sasa kutokana na umuhimu wa hatua hiyo, kutokana na ukubwa wa mradi huu na umuhimu wa mradi huu kitaifa, ishara ya mradi huu kwa malengo yetu, ndoto zetu za maendeleo, hatua hii sasa ya kuanza kujaza maji kwenye bwawa itazinduliwa na itashuhudiwa na Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan tarehe 22 mwezi huu Disemba mwaka 2022, siku ya Alhamis. Kwa hiyo Mheshimiwa Rais atakuja kwenye eneo la mradi na atabonyeza kitufe ambacho kitashusha geti la kuziba handaki lililokuwa linachepusha maji. Kwa tukio hilo sasa rasmi sasa maji yataanza kuja kwenye bwawa. Ifahamike kwamba kwa uhandisi wa bwawa hili sio kwamba tumezuia maji yasiendelee kutiririka kwenye mto Rufiji, ni kwamba katika tuta lenyewe kuna matundu ambayo vipenyo vyake na ukubwa wake na idadi yake vimezingatiwa kitaalam kuendelea kutoa maji kwa ajili ya huduma za kiikolojia kwenye watu na mazingira ya chini ya mto. Kwa hiyo tutaanza kujaza maji, lakini ruhusa ya maji kuendelea kutoa huduma za kiikolojia na kutumika kwa watu wengine itakuwepo kutokana na design ya mradi.